Habari mpenzi wa burudani kutoka BigBongoTV. Leo katika anga la kimataifa limechafuka. Kama ulikuwa unadhani penzi la Megan Thee Stallion na Klay Thompson ni la forever, basi pole sana. Megan mwenyewe leo amethibitisha kuwa penzi hilo sasa limebaki kwenye kurasa za historia. Bidada Megan hakung'ata maneno. Kupitia Insta stories zake ameweka wazi kuwa amechoka na kile alichokiita kutoaminika. Shutuma nzito za usaliti zimeelekezwa kwa Klay Thompson. Inasemekana Klay bwana alipata kigugumizi cha kuweka ahadi ya kudumu licha ya Megan kujitoa kwa asilimia 100% kwenye mahusiano hayo. Hali ilikuwa tete zaidi huko New York. Megan alionekana akishindwa kuzuia hisia zake na kububujikwa na machozi jukwaani wakati wa onyesho la Moulin Rouge. Mashabiki walimpa support kubwa kinoma noma, lakini ilikuwa wazi kuwa Hot Girl Summer safari hii imeanza kuwa ya maumivu ya moyo. Megan anasema alichezewa akili huku akiaminishwa kuwa yeye ndiye mke mtarajiwa. Kwa upande wake Klay amekuwa kimya, lakini vyanzo vya karibu vinasema presha ya msimu wa NBA na maisha binafsi vimechangia. Megan amesisitiza kuwa kwa sasa anajipa kipaumbele yeye mwenyewe, yani self love, anajidate, anajilove peke yake na hana mpango wa kurudi nyuma. Je, ni kweli Klay ameshindwa kumtunza Stallion au kuna mengine nyuma ya pazia? Hili ni pigo lingine kabisa kwa power couple za Marekani. Je, unadhani Megan ana haraka sana kuweka mambo yake hadharani au ana haki ya kulalamika? Drop comment yako hapo kupitia comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.